Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ni matumaini yangu mzima wa afya tele, nikukaribishe kunako udukuzi leo tarehe 11 ya mwezi wa 11 mwaka 2021. Jina langu ni Shehani Mzaina. Hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua. Lakini kubwa ni kukumbusha, kama wewe ni mpya kwenye channel hii usisahau kusubscribe kisha kuacha mawazo yako kwenye comment kwa kile ambacho wanakitazama kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Lakini pia usisahau kutufuata katika kurasa za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV. Moja kwa moja tuanze udukuzi Alhamisi leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Yenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia azinadi fursa Misri, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika uhuru miaka 60, vijiji 12,357 yapata maji safi salama, habari katika ukurasa wa 7. Wa Tanzania 26,164 waugua corona, habari imeandikwa katika ukurasa wa 8. Hospitali 16 kuanza tiba kusafisha damu, habari katika ukurasa wa 3. Serikali yatoa msimamo deni la taifa, habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Mpango ataja mambo matano kukuza uchumi, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Habari Leo limeandika bilioni 36 kuwezesha wananchi uchumi wa buluu, habari imeandikwa katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika waliofukuzwa CUF wa mjia juu Lipumba, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti la Zanzibar Leo Alhamisi leo lenyewe husema kwa ukweli na uwazi, limeandika UNICEF yakaribishwa kusaidia sera ya mtoto, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Serikali yawatengea wajasiriamali bilioni 133.3, habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 3. Kamati BLW kuzifanyia kazi changamoto shirika la magazeti, habari katika ukurasa za ndani za gazeti la Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika uchumi wa buluu kuipaisha Zanzibar kombo, habari katika ukurasa wa pili. Wauguzi watakiwa kuwasaidia wajawazito, habari katika ukurasa wa 5. Chanzo kuzagaa taka mjini chatajwa, habari katika ukurasa wa 3. Mradi Tanzania kidigitali kugharimu bilioni 349, habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 19 wa gazeti Zanzibar Leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti Zanzibar Leo, jicho letu sasa ni katika gazeti Mwananchi. Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele ni mwenyekiti upinzani unavyotesa vigogo, wachambuzi waeleza hoja inayowaponza wengi, CUF watimuana wakidaiwa kutaka kumpindua Lipumba, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Barawa viongozi wakaguliwe uwanja wa ndege, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Balozi Marekani atamani maridhiano ya Zanzibar yaje bara, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika vita ya hoja mawakili kesi ya Mbowe, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Lakini gazeti Mwananchi limeandika Rais Samia afungua njia wataalamu wa Kiswahili Misri, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Uhuru mikononi mwangu, lenyewe limeandika Rais Samia aanika fursa 7 uwekezaji, ni katika ziara yake Misri, amhakikishia Al-Sisi Tanzania ni salama kuwekeza. Pia wamekubaliana maeneo ya kimkakati ikiwemo ufundishaji wa Kiswahili, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Uhuru limeandika mpango afunguka umuhimu wa utafiti, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika mafanikio rukuki sekta ya maji nchini yatajwa, habari katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Uhuru limeandika Majaliwa achochea uwiano wa kijinsia, habari imeandikwa katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika chuo cha uongozi Mwalimu Nyerere kufunguliwa Februari, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Serikali yataja idadi ya waliofariki kwa uviko 19, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tunatazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika mawakili kesi ya kina Mbowe wazidi kunyukana. Kwa urefu wa habari hii imeandikwa katika ukurasa wa 4. Waliofukuzwa CUF waibuka upya, habari katika ukurasa wa 4. IGP Sirro apangua alisuka upya jeshi la polisi, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Majira. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe limeandika mwendo wa madumu ngao wa maji wa ng'ata, waziri ataja mbinu za kumaliza tatizo. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika balozi Marekani atamani mwafaka kisiasa Tanzania. Habari katika ukurasa wa 3. Rais Samia ataja manufaa uhusiano Tanzania Misri. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika Watanzania 26,000 waugua korona, 725 wapoteza maisha. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Lakini pia Nipashe michezo limeandika Gerrard Terry Lampard watajwa Aston Villa. Habari katika ukurasa wa 23. Gazeti hili limeandika Stars safari kombe la dunia leo, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenyewe limeandika kishindo siku ya kwanza, Rais Samia nchini Misri ahidi kutuma timu ya wataalamu kwenda kusaidia kufundisha Kiswahili nchini Misri. Hati tatu za makubaliano nyanja za michezo, elimu na elimu ya juu zatiliwa saini. Amweleza Rais Al-Sisi umuhimu wa kushirikiana kuondoa changamoto ujenzi JNHPP ili ukamilike kwa wakati. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika Dr. Mpango, hatuwezi kupata maendeleo ya haraka bila utafiti. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Serikali yasema hadi sasa Watanzania 725 wamefariki kwa uviko 19. Habari katika ukurasa wa 4. Ajichoma moto hadi kufa kisa kuachwa na mkewe. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. IGP Sirro wapangua baadhi ya makamanda wa mikoa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo leo, tukianza na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenyewe limeandika huyu hapa semeni lingine, Pablo atua na siri nzito kambini. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Nabi arudi da kumsoma Manula. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Stars chapa twenzetu ni Stars vs DR Congo saa 10 kamili jioni uwanja wa Benjamin Mkapa. Yakuba Simba ndo hivyo. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Lakini pia Mwanaspoti limeandika Ole agawa Mastar United. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kufuzu World Cup 2022 leo Alhamisi ni Uganda versus Kenya saa 10 kamili jioni Kampala. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tukiachana na gazeti Mwanaspoti, ninalo gazeti la Sport Extra ni uhondo tu lenyewe limeandika baada ya kutua da, kocha mpya Simba aanza gym, afanya kikao kizito na Hitimana Matola, Mo Dewji atia neno. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga Sports Club haikamatiki, Engineer Hersi afichua mastaa walivyojazwa mamilioni. Habari imeandikwa katika ukurasa wa ndani wa gazeti Sport Extra. Lakini Sport Extra limeandika Kim Poulsen hawabadilishia mbinu DR Congo. Kisa Simba Sports Club Kibwana Shomari awekewa ulinzi Yanga, Sako Kanute washusha presha Simba. Kutoka Kigoma FDC Queens Kibondo yapania ligi ya mkoa. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Sport Extra. Sport Extra likiandika Ugiriki versus Hispania, England versus Albania. Hizi ni mechi mbalimbali ambazo ndani wake utapata ndani ya gazeti la Sport Extra Alhamisi leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania leo tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2021. Naitwa Shehani Mzaina. Hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua.